Akiuliza swali. Sisi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali, wanasema amekuwa kwa serikali miaka mingi sana, si ni kweli? Kuna watu wanajaribu wanataka kuleta siasa ndogo ndogo pale kwa mitandao, kwa comment section, wanauliza hiyo swali, nini amefanyia Wakamba licha ya kukua kwa serikali hiyo muda yote mrefu? Nataka kuambia watu ambao na of which nataka kuwa clarify hawa watu wanauliza maswali kama hizo na wale washenzi wa Kasongo wamelipwa pesa ya bloggers ya kuja kutukana watu kwa mitandao. Jua hawana agenda. Let's be honest. Kwa sababu mtu ambaye amesoma katiba ya Kenya, unajua separation of powers, unajua functions ya government na kila mtu na kila idara. Huwezi expect deputy president or vice president aweze kupeleka maendeleo in whichever region. First of all, ana budget ya development. Ukweli si ukweli? Unajua tulisema lazima tupige siasa ya facts, tuachane na propaganda. Na mimi nataka kuleta facts kwa sababu hata mahali hicho kiti nani amekalia deputy president, huyu anaitwa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki saa hizi angalia, hakuna hata mradi hata mmoja hivi ata commission kwa jamii ya Wameru licha ya kupata hicho kiti cha deputy president. Kwa sababu nini? Kiti chake hakina budget ya development, na asipopeleka maendeleo pale kwa Wameru hawafai kumlaumu pia, kwa sababu lazima unajua government is a structure na kila mtu ako na kazi yake, si ndio? Mambo na maendeleo, ukiangalia kwa katiba mpya hii yenye tuko nayo ya 2010, mambo ya maendeleo iliachiwa kwa nafasi ya kina MPs, MCAs na governor, kwa sababu bado wanapewa pesa ya mgao ya counties kutoka kwa national government. Kwa hivyo ukisipoona maendeleo kwa mtaa yako, unafaa kitu cha kwanza, mtu wa kwanza kulaumu ni nani? Ni MP, kwa sababu ako na kiti ya CDF ambayo anafaa alete miradi kwa mashinani, si ni kweli? Haya, Kalonzo ukiangalia serikali yao na Emilio Mwai Kibaki ya ile katiba mzee ya 1963, Kalonzo hakuwa na allocation yote ya development. So ukianza kusema Kalonzo angepelekea Wakamba nini? Angetumia mshahara yake apelekea Wakamba maji, angetumia mshahara yake akajenga barabara Ukambani. Let's be honest. Angebidi afanye hivyo. Ni kama saa hizi kuuliza senator wa saa hizi, senator yeyote amechaguliwa kaunti yeyote, kwa nini hajapeleka maendeleo kwa ground? Senator hana budget, unataka fanya nini? Kazi yake ni oversight tu, kupiga kelele. Anapigia governor kelele, kuangalia pesa zenu kama zimetumika vizuri, si ndio? Na kukagua miradi kama imeenda vizuri na kufanya vetting ya magovernors pale kwa Senate, si ndio? Wakati wanataka kuturuka miti, si ni kweli? Sasa mnataka senator apeleke maendeleo ama ni governor? Si ni governor anafaa kupeleka, yeye anapewa pesa ile 50% revenue share. So ukisema Kalonzo hakupeleka maendeleo Ukambani, hakuna venye angefanya. Kwa sababu kitu kwanza unataka mjue, kiti ya vice president ama deputy president usually conduct your duties concerning the instructions by the president. You are just a mere vice. Vile unaweza kuwa na kikundi chako cha wamama ama cha wanaume, unago ndio chairman na kuna vice wako. Vice anafanya ile function, so unafanya kama chairman. So rais hana mandate, I mean deputy president hana mandate ya kupeleka maendeleo. Kwa hivyo nataka kuambia jamii ya Meru na jamii ya Mlima pia, kwa sababu Rigathi Gachagua pia ameweza kuhudumu akiwa katika hiyo cheo. Hata kama Rigathi Gachagua akaweza hakupeleka mradi yote Mlima Kenya, hamfai kumpiga mawe kwa sababu hiyo si kazi yake kuleta maendeleo ground. Kazi yake yeye ni kuenda kucommission miradi ile rais amemwambia enda kafungue, ama aenda kamwakilishe kwa mikutano mahali rais ameitishwa na hana nafasi, yeye anatumwa kama mtoto wa nini wa kutuendea kalamu, anakimbia pale anaroji miradi. Sasa mnataka wafanye nini? Sio ndio kiti yao inasema? Sasa the kazi inafanywa namna hiyo. Kwa kusema Kalonzo hakupeleka maendeleo, hiyo ni upuzi. Enda waambie mama yako ama baba yako ile pesa amelipa ya kibarua, badala ya kuwaletea kwa nyumba mnunue chakula, aende ajengee watu pia choo hapo kwa community, tuone kama itawezekana, si ndio?